Ilikuwa ni wiki ikabaki siku na sasa yamebaki ni masaa machache kuelekea mechi ya kihistoria ambayo inakwenda kuwakutanisha Simba Sports Club kutoka Tanzania pamoja na mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika kwa maana CAF Champions League. Hawa ni National Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Sasa mechi hiyo ambayo inatarajiwa kupigwa kesho kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Tayari makocha wote wameshazungumza kuelekea mtanange huo, na hapa nakwenda kukujuza kitu gani ambacho wamekizungumza. Sauti ambayo unakuwa unasikiliza hivi sasa ni Teswak Saidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, bonyeza hilo neno, lakini vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hii itakuwezesha wewe kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Kuelekea mechi ya Simba na National Al Ahly, makocha wa timu zote mbili tayari wameshazungumza. Kocha Abdelhak Benchikha mbele ya waandishi wa habari ameeleza kwamba mechi ya kesho ambayo anakwenda kucheza ni moja kati ya mechi nzito, mechi ambayo anahitaji pia kuweka historia ndani ya Simba Sports Club, lakini vile vile barani Afrika. Na Abdelhak Benchikha ameeleza wazi kwamba wanaheshimu sana National Al Ahly, lakini mwisho wa siku wao wanachokihitaji ni pointi tatu za muhimu. Hebu kwanza tumsikilize kocha Abdelhak Benchikha akizungumza kuhusiana na mechi hiyo.
Mechi ya kesho ni mechi kubwa, mechi kubwa. Mechi ya kesho ni mechi kubwa sana kwa vilabu vyote viwili kati ya Simba na Al Ahly, na anategemea mazuri kutoka kwa timu ya Simba kwa sababu wachezaji wamejiandaa vizuri na wamechukua tahadhari za kutosha na kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo ni mechi kubwa kwa Simba na kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo wamejiandaa vizuri sana.
كل حال يختلف الوضع بين المباراة هذه والمباراة اللي طاف.
Anasema ya kwamba kuna tofauti kubwa baina ya mechi aliocheza na Al Ahly akiwa na USM Alger na sasa hivi akiwa Simba. Mechi ile ilikuwa ni mechi moja tu, tofauti na mechi hii ya kwamba tunacheza nyumbani na ugenini. Kwa hiyo yeye sasa hivi yuko na Simba na amejiandaa vizuri na anaenda kucheza kwa sababu ya kutaka ushindi, sio kuweza kuogopa.
باش ندير نتيجة.
Kwa hiyo ipo hivyo. Hiyo ni kauli ya kocha wa Simba Abdelhak Benchikha akielezea kuhusiana na mechi ya kesho ambao wanakwenda kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Amesema kwamba kesho anajua kuna ugumu wa kutosha, lakini mwisho wa siku pointi tatu zinahitajika. Upande wa kocha wa National Al Ahly mwenyewe ameeleza wazi akisema kwamba kwanza mashabiki inabidi wajue kwamba alisikitika sana kutoka draw na Simba kwenye kombe la African Football League ambayo waliicheza msimu ulio mwaka jana, ikiwa ni mara ya kwanza of course. Unaona, akawa ameeleza kwamba hakuridhishwa kabisa na kitendo hicho, lakini hivi sasa wanakwenda kukutana kwenye CAF Champions League, sehemu ambayo anahitaji kumaliza mechi akiwa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo anataka kuitoa Simba kwenye ramani akiwa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo mwisho siku hiyo ni alert kwenda kwa wachezaji wa Simba na benchi zima la ufundi la Simba Sports Club kutambua wazi kwamba hakuna mtelezo kwenye mechi hiyo, mechi ambayo Simba wamefanya hamasa kwa muda mrefu, takriban wiki moja hivi sasa. Wamewaita mashabiki na mimi nimeshuhudia mashabiki kutoka Mwanza, Mbeya, Morogoro wakipanda magari kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kutoa sapoti. Kwa hiyo wachezaji lazima wakae na watambue wazi kwamba mashabiki wanachohitaji ni pointi tatu, lakini kama Simba hawatakuwa makini kesho, basi wanaweza kweli wa maneno ambayo amesema kocha wa National Al Ahly yakatimia, kwa sababu ukiangalia National Al Ahly hawa ndio mabingwa watetezi wa kombe hilo, lakini hawa ndio semi finalist, kwa maana kwamba wamefika nusu finali kwenye kombe la klabu bingwa duniani. Lakini ukiniuliza mimi, Nitakwambia kwamba bado nawapa Simba nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu wamekuwa na huo ubavu mbele ya National Al Ahly mara kadhaa kwa miaka yote ambayo wamekuwa wakikutana. Simba imeonyesha upinzani mzuri. Simba wana wachezaji wenye experience. Simba wana wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu, robo finali 4 ambazo tunazungumzia miaka 4 mfululizo. Unaona bado wachezaji wale wapo. Golini tu amebadilika, yupo Ayub Black Lady, Aishi Manula na majeraha, inaelezwa kwamba kesho hatakuwepo. Lakini ukienda upande wa backline, Kapombe amecheza, amekuwa na Simba muda mrefu, Mohamed Hussein, Clatous Chota Chama, Luis Miquissone, Inonga Baka, hawa ni wachezaji ambao wamekuwa na Simba kwa muda mrefu, wamekuwa na uzoefu ndani ya Simba. Tofauti na wapo wachezaji ambao ndio mara ya kwanza wanakwenda kucheza finali, nusu robo finali of course, kuitafuta nusu finali ya klabu bingwa dunia barani Afrika wakiwa na Simba, kama vile akina Babacar Sarr, mchezaji au akina Ladack Chasambi ambaye naye pia nimesikia kwamba hatakuwepo kesho. Wachezaji kama of course wachezaji wengine ambao wameingia kina Fred Michael, Paul Marijobe na wachezaji wengineo wengi. Hao of course wanakwenda kucheza robo finali ya kwanza wakiwa na Simba Sports. Lakini mwisho wa siku ni kwamba bado na wao wanahitaji kuprove na kuweka historia kwamba kuna jambo walifanyia Simba, kuna jambo wamefanyia mashabiki wa Simba ambao wamekusanyika maeneo mbalimbali ndani ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kumbuka kwamba hii ni mechi ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana barani Afrika na hata nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo mwisho wa siku kama wataingia na game approach nzuri, wanaweza kuibuka na matokeo, lakini kama wakizembea wajue kwamba wanacheza na National Al Ahly na sio timu nyingine. Wasije wakajua kwamba wanacheza mechi za ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Hii ni mechi ya CAF Champions League bana. Wewe mtazamaji unaweza kuniambia unaonaje, nani ambaye ataibuka na ushindi kwenye mechi ya hapo kesho kati ya Simba Sports na National Al Ahly? Hebu niambie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, alafu mambo yatakwenda vizuri zaidi.